Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News, na moja kwa moja tuelekee huko Teheran ambapo kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali Khamenei anasema kwamba kumkamata Netanyahu ICC hakutoshi, lakini lazima hukumiwe kifo. Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi wa Iran, katika hotuba yake katika kikao na wanajeshi wa nchi nzima alisema waranti ya kukamatwa kwa Netanyahu kwa uhalifu wa kivita haitoshi, lakini ni lazima ahukumiwe kifo. Pia amesema adui hajashinda huko Gaza na Lebanon, huu ni uhalifu wa kivita. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC hivi karibuni ilitoa hati ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kiongozi huyo wa Iran alisema kulipua nyumba ya watu sio ushindi, lakini kiongozi huyu anapaswa kukamatwa na kunyongwa na ICC. Wapumbavu wasifikiri kwamba walishinda kwa sababu walipiga mabomu nyumba, hospitali na mikusanyiko. Hakuna anayezingatia haya kuwa ushindi. Israel imefanya uhalifu mkubwa na wasidhani uhalifu huu bado wamekuwa ni washindi. Mamlaka za Iran zipo macho na zinatazama kinachoonekana na hata ulimwengu unaona. Lazima kama ICC inataka kumkamata Netanyahu, lazima wamhukumu kifo, nasi tutakuwa tukipambana kwa ajili ya kuhakikisha Netanyahu hawezi akawa salama katika Mashariki ya Kati. Katika hotuba yake Hossein Salami, kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kwa upande wake, lakini pia na Ismaili Qaani, kamanda wa kikosi cha Quds, walihudhuria katika mkutano huo. Lakini Ayatollah Khamenei kwa mara nyingine tena aliahidi katika hotuba hii kwamba utawala wa Kizayuni bila shaka utaangamizwa na Iran. Mamlaka za Iran hazitambui Israel na kuitaja kuwa ni utawala wa Kizayuni. Katika miezi iliyopita, migogoro ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya Iran na Israel imefikia kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa baada ya Israel kushambulia maeneo kadhaa ya kijeshi nchini Iran tarehe 5 Novemba. Uvumi mwingi umeibuliwa kwenye vyombo vya habari na duru za kidiplomasia kuhusu lini na jinsi gani Iran inaweza kujibu. Na mara kadhaa viongozi wa Iran wamekuwa wakizungumzia juu ya kujibu kile kilichofanywa na Israel, kwamba uhakika lazima wajibu kwa pigo kubwa kama lile walilofanya mnamo Oktoba mosi. Katika mwezi wa Novemba, Bwana Khamenei katika hotuba yake ya hadhara katika mkesha wa kuadhimisha miaka 45 ya kutekwa nyara katika ubalozi wa Marekani mjini Teheran, alisema kuhusu makubaliano ya kijeshi na Israel na Marekani kwamba maadui watapata majibu makali, akidhamiria kwamba ni wakati ambapo atahakikisha Israel inapigwa kwa pigo takatifu na kwa kutumia silaha nzito za Iran. Hata hivyo, wakati huu ni wakati ambapo Israel inaendelea na mapambano, lakini pia kutokana na kile kilichotajwa na Israel kwamba inataka kulipiza kisasi kutokana na mashambulizi ya Oktoba 26, ni wakati ambapo Marekani kama mtoaji msaada mkubwa wa Israel imepeleka silaha nzito zikiwemo ndege pamoja na makombora, lakini pia na hata mifumo ya kiulinzi ya kuweza kulinda anga la Israel ikiwemo mifumo ya THAAD. Lakini mifumo hii inaonekana bado haijaanza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, kwani ikumbukwe wakati huu makundi ya wapiganaji yanaendelea kurusha makombora yakiwemo makundi ya Hizbullah, lakini pia hata Hamas wa Gaza, lakini pia na Wahuthi kutoka Yemen. Katika siku za hivi karibuni, Marekani ambayo inashirikiana na Uingereza katika eneo la bahari huko Yemen, ni wakati ambapo Yemen ilirusha makombora na kuharibu meli yake ya kivita ya USS Abraham, moja kati ya meli za gharama kubwa sana na meli zilizokuwa na heshima kwa Wamarekani, wakiamini ndio miongoni mwa meli ambazo zilikuwa na uwezo wa mapambano popote pale duniani, lakini Wahuthi wa Yemen wameidungua meli hiyo. Kadhalika ni wakati ambapo siku ya Jumapili na Jumatatu makombora na mizinga ya kirindima Tel Aviv, kiasi cha kuonyesha kwamba mifumo ya ulinzi ya anga nchini Israel imeshindwa kufanya kazi vilivyo kama ambavyo wengi wamekuwa wakitafakari. Lakini wakati huu Ayatollah Ali Khamenei anadai kwamba wakati wowote watalipiza kisasi, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho kinatajwa kwamba Iran imekuwa ikiunga mkono makundi ya wapiganaji na pengine silaha ambazo zinatumiwa na makundi hayo huenda zikawa zimetoka katika taifa hilo la Iran. Basi mtazamaji, hayo ndio ya Bwana Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi wa kidini nchini Iran na kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, akieleza ni namna gani Ambavyo wapo tayari kwa ajili ya kulipiza kisasi, lakini akizungumzia juu ya warrant ya kumkamata Bwana Benjamin Netanyahu akisema kukamatwa tu haitoshi, bali kuhukumiwa kifo ndiyo suluhu lake. Nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia The World News, utakuwa ukifahamu mambo mengi ya ulimwengu.